ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا.
يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب. يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب، واملأ عالمنا الحب يا ذا.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا نظير له، وأشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا وسنادنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه طيبين ومن سار على نهجه واقتدى بهديه وتسنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlu zake na masahaba zake na wale Waislamu wote waliomfuata kwa mwenendo mzuri. Ndugu zangu, na kuhusieni nami nikihusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tujue kwamba iko siku kila mmoja wetu atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala na hakuna kitakachomsaidia zaidi ya mazuri aliyokwenda ametenda. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni tena na nikihusia nafsi yangu kwanza, kila mmoja achukue tahadhari, kila mmoja achukue tahadhari ya mambo mawili. Tahadhari ya kwanza, achukue tahadhari Kuwa huenda Ijumaa, huenda Ramadhani hii ndiyo Ramadhani yake ya mwisho. Ima mimi ninayezungumza au wewe unisikiliza. Tahadhari ya pili na kuhusia ndugu yangu uichukue, usende ukavuruge mazuri yako. Usende ukavuruge mazuri yako uliyofanya katika mwezi wa Ramadhani. Na ukenda ukavuruga mazuri yako uliyofanya katika mwezi wa Ramadhani, ukarudi tena katika maasi, maasi ambayo umekwisha yaombea msamaha, na hakuna shaka kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshikisha kutusamehe madhambi yetu sote. Insha Allahu Ta'ala, tuna hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala misamaha tuliyokwisha muomba kisha tusamehe madhambi yetu. Na ndiye maana nyuso zetu zinang'aa, sote tunapendeza, tumemuitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumerudisha uhusiano ambao tulikuwa tumeukata kati yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala muda wa miezi 11. Ndugu yangu, nakuhusia na ninaihusia nafsi yangu, usirudi kufanya yale uliyoombea msamaha, wala usidhani kuwa ukarudi kufanya uliyoombea msamaha utakuwa umemshinda Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala usidhani kuwa ukarudi kufanya uliyoombea msamaha wewe utakuwa ni hodari sana. Lakini wallahi thumma wallahi, nakuapia utakuwa unajiweka pahala pabaya ambapo huwezi kutoka katika hii ardhi ila utajuta. Utakuwa umejiweka pahala pabaya ambako ukifika mbele ya Allah utajuta majuto ambayo hayatakusaidia. Chukua tahadhari na ujue kuwa iko siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukamata na utakuwa huna la kumwambia, na utakuwa huna la kumpelekea, na utakuwa huna la kusema mbele ya Allah zaidi ya kuona madhambi yako uliyofanya, na hayo madhambi yatakuangamiza. Sote tumefunga mwezi wa Ramadhani huu, na leo insha Allah inaweza kuwa ni Ijumaa ya mwisho au ikawa Ijumaa nyingine ni Ijumaa ya Eid al-Fitr insha Allah. Kwa hiyo kila mmoja ajiulize nafsi yake, hivi ni kweli mimi nimerejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Baada ya kupata majibu ndiyo nimerejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujiulize nini sasa natakiwa kufanya? Kama mwezi mzima huu wa Ramadhani nimekuwa kwenye mustari ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka, hivi ni kweli mimi nilikuwa ninamwabudu Allah au nilikuwa nauabudu mwezi wa Ramadhani? Lazima upate nafasi ujiulize swala hilo. Ulikuwa unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye hafi wala haondoki, au ulikuwa unaabudu mwezi wa Ramadhani? Utapata jibu kuwa wewe ulikuwa unamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala wala hulikuwa uabudu mwezi wa Ramadhani. Na mwezi wa Ramadhani kuna nini? Kigeni kilichoko mwezi wa Ramadhani ni swala ya tarawih, lakini aliyobaki yote yapo kila siku. Unatakiwa ujiulize, yale yote ulikuwa unatenda mazuri, ulikuwa unatenda ili usali tarawih na urudi katika maasi yako, au wewe umejitayarisha kuwa na wewe ni mmoja katika wacha Mungu insha Allah, kuwa sasa umerudi katika ucha Mungu, sasa unamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sasa unatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, enyi vipenzi vya Allah, nyinyi ambao nikikuelezeni mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala mnanisikia, nimekulazimisheni kufunga kama nilivyowalazimisha waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada ya Ramadhani kumalizika, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuona sisi ni wacha Mungu, sio katika mwezi wa Ramadhani. Ndiyo maana ikatajwa kazi, yakatajwa na malipo yake. Allah ametaja saumu na akasema mwisho wa saumu kabisa, saumu ikimalizika watu wataonekana ni wacha Mungu. Maana yake ndugu yangu, nataka kukumbusha, kama hutaonekana mcha Mungu baada ya saumu, maana yake huna ulichokifanya. Kama hutaonekana mcha Mungu baada ya saumu kumalizika, maana yake wewe ulishinda na njaa bure, maana yake ulishinda na kiu bure, maana yake wewe ulijiziwia bure, ulijihangaisha bure kushinda na kiu na njaa, wakati saumu imalizika huna ulichokipata. Na ndiye maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na aya hii wanazuoni wanasema ingelikuja la'allakum tattaquna kutiba alaykumus siyam, ili mpate kuwa wacha Mungu mmelazimishwa kufunga. Lakini usulubu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala Katika aya zake nyingi anasema kazi, kisha anataja na mshahara wa kazi itakayofanya. Ndugu yangu, pepo haitoingia isipokuwa mcha Mungu. Na wacha Mungu, ndugu zangu, hata wao wakiteleza wanarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu, wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannati 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muslimin wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbieni, kimbilieni haraka sana kwenda kuomba msamaha kwa Mola wenu. Kimbilieni haraka sana kupata msamaha kutoka kwa Mola wenu. Wa jannatu 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Kama mtaomba msamaha kweli kweli, mkakaa kwenye mstari baada ya kuomba msamaha na msirudi katika maasi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa jannat, pepo ndiyo itakuwa malipo yake. Arduha as-samawati wal ard, pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa wacha Mungu. Ukaomba msamaha kikweli kweli, ukakaa kwenye mstari kikweli kweli, Allah amesema atakupa pepo ambayo ameiandaa kwa ajili ya wacha Mungu. Hebu sikiliza sifa za wacha Mungu. Allah akasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, ni wale wanaotoa kile Allah alichowapa wakati wa raha na wakati wa shida. Alladhina yunfiquna fi sarrai, wale wanaotoa mali yao wakati mambo yakiwa ni mazuri, wadharrai, na wakati wana matatizo wanatoa mali yao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walkadhimina alghaidh, sifa yao nyingine wanazizuia hasira zao. Sifa zao nyingine wakikasirika wanajua yuko Allah, wanakuwa na subira. Walafina anin nas, sifa yao nyingine watu wakiwakosea wao wanasamehe. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah anasema nawapenda watu wazuri, maana watu wenye kusamehe ni watu wazuri, watu wenye kuzuia hasira zao ni watu wazuri, watu wenye kuomba msamaha ni watu wazuri. Kisha Allah akasema walladhina idha fa'alu fahishatan, na hao wacha Mungu ni wale ambao wakifanya machafu, wakifanya zinaa, wakinywa pombe, wakila riba, wakiacha kusali, dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim, wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, au wakadhulumu nafsi zao kufanya yale ambayo Allah hataki, dhakaru llah, huwa wanamkumbuka Mwenyezi Mungu. Wanapata muda wa kufikiri, wanapata muda wa kukaa na kujiuliza, hivi haya ninayofanya mimi nafanya kwa faida ya nani? Kesho nikiwa kaburini nitamwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Wangapi waliipenda hii dunia wakaiacha? Dhakarullah, humkumbuka Mwenyezi Mungu kuwa siku moja Allah atanifisha mimi, nitaoza mimi ndani ya kaburi, hakuna katika kusaidia na matendo mazuri. Dhakarullah, huitazama dunia kwa jicho la mazingatio, kwa watu wangapi walikuwa na hali nzuri, watu wangapi walikuwa na vyeo vizuri, watu wangapi waliheshimiwa, lakini leo hawapo, wamekwenda kuzikwa. Jina limekatika ghafla, umaarufu umekwisha ghafla, uzuri umemalizika ghafla. Dhakarullah, humkumbuka Mwenyezi Mungu, fastaghfaru lidhunubihim, wakaona hapana, hatuwezi kukaa na madhambi, wakaomba msamaha kwa dhambi zao. Tena Allah anasema waman yaghfiru dhunuba illa Allah, wanajua kabisa hakuna yeyote aliye na ruhusa ya kusamehe madhambi isipokuwa Allah. Wanajua Allah amejilazimisha kusamehe madhambi ya mja atakaporejea. Unaendelea kukaa na madhambi ili kusaidia nini? Unaendelea kurudi katika yale Mungu aliyokataza ili upate nini? Utafanya nini katika hii dunia? Maajabu gani utakayofanya katika hii dunia? Wewe ni mzuri kama Yusuf? Wewe ni kipenzi cha Allah kama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wewe ni kipenzi cha Allah kama Ibrahim alayhi salatu wasallam? Kitu gani utakachokifanya cha ajabu hapa duniani? Kitu gani utafanya uonekane wewe ni wa ajabu zaidi ya wewe kuiangamiza nafsi yako? Allah subhanahu wa ta'ala anasema man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Kisha anaongeza sifa za wacha Mungu ni wale ambayo lam yusirru ala ma fa'alu, hawarudi kugandamana, hawarudi kuendelea yale waliombea msamaha, wa hum ya'lamun, na wao wanajua kama haya ni maasi. Hii ndiyo sifa ya mu'min, lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Mu'min akishaomba msamaha, mu'min akishalia kwa Allah, mu'min akishajuta, mu'min akishaweka azma kuwa sintarudi tena, basi waharudi tena.
Ulaika lahum maghfiratu min rabbihim jannatun adnin tajri min tahtiha al-anhar. Allah anasema watu wenye sifa hizi za kuomba dhambi msamaha kisha wasirudie kutenda dhambi, Allah anasema wako na msamaha. Ulaika lahum maghfiratu min rabbihim, hawa watu watapata msamaha kutoka kwa Mola wao. Jannatun adnin tajri min tahtiha al-anhar, watapata pepo ambayo chini ya pepo hiyo kunapita mito ya aina mbalimbali. Mwisho akasema fanema ajrul amilin, hiyo ndiyo kazi nzuri ya watu walioifanya. Ndugu yangu, nakuhusia, kama wewe unajua kweli umekwishaomba msamaha kwa Allah na umejuta na umesikitika na umeona ni fursa hii Allah amekupa, basi fursa hii usipoteze. Kama unajua kuwa ni kipenzi cha Allah, unasema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, ikhlasan lillah, unatoa ndani ya nafsi yako kabisa kwa ikhlas, usirudi kwenye maasi, na ujue kuwa maasi yatakuangamiza. Usirudi kwenye maasi, ujue hii dunia hautafanya kitu. Ndugu yangu, nakuhusia kama hapo ulipo unaiambia nafsi yako kuwa Ramadhani ikimalizika yule mtoto wa kike nitamrudisha tena niendelee kufanya zinaa. Ramadhani ikimalizika utaacha kusali. Ramadhani ikimalizika utarudi kula riba. Ramadhani ikimalizika utarudi kuiba. Basi mimi nakwambia wewe, iko siku yako, iko siku yako, mtakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe utajuta na hakuna atakayekusaidia, na utakwenda mbele ya Allah ukiwa ni mnyonge kuliko wanyonge wote. Utakwenda mbele ya Allah, malaika watakushangaa kuwa ulipewa fursa ya kuomba msamaha lakini hukutaka kuomba msamaha. Ulipewa fursa ya kulia na kurejea kwa Allah lakini hukutaka kurejea. Ndugu yangu, nakuhusia, almauti yati baghta, kifo kinakuja ghafla, kifo kinakuja ghafla, kifo kinamvamia yoyote kati yetu. Hapa tulipo sisi ni kama unavyoona mbuzi walioko machungoni, unachungwa, hujui ni wakati gani mauti inakukuta. Tahadhari sana, tahadhari sana. Mtume sallallahu alimwambia Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, jaddid as-safina fa inna bahra amiq. Muadh, tengeneza matendo yako mazuri, ujue kuwa bahari ya kwenda akhera ina kina kirefu na ina wimbi zito. Usende akhera na mambo ya ajabu ajabu, utakwenda kujuta. Usende akhera na mambo ya ajabu ajabu, utakwenda kusikitika na hakuna atakayekusaidia. Ndugu yangu, madhambi ni ugonjwa. Ndugu yangu, madhambi ni uchafu. Ndugu yangu, madhambi ambayo tunamfanyia Allah, tunajenga uhusiano mbaya kati ya sisi na Allah, na wallahi hatutamdhuru Allah, wallahi hatutamdhuru Allah, bali tunadhuru nafsi zetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala ukhbirukum bidaikum wa dawaikum, je, nikufahamisheni magonjwa yenu na dawa zenu? Anauliza masahaba, masahaba wakaitika kwa niaba yetu, bala ya Rasulullah, tufahamishe magonjwa yetu na utufahamishe dawa yetu. Akasema, fa inna da'akum dhunubakum wa dawaukum istighfarukum fastaghfiruhu, hakika magonjwa yenu ni madhambi, magonjwa mnayoumwa ni madhambi, hizo dhambi mnazomtendea Allah subhanahu wa ta'ala, hayo ndiyo magonjwa yenu, na ugonjwa lazima uangamize. Wa dawaukum alistighfar, na dawa ya hayo magonjwa ni kuomba msamaha, kuomba msamaha wa kweli kweli, kurejea kwa Mwenyezi Mungu kweli wa kurejea. Fastaghfiruhu, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu. Fastaghfiruhu, acheni madhambi. Ndugu yangu, unatakiwa upate kisimamo cha kuzingatia. Magonjwa yenu ni dhambi na dawa yenu ni kuomba msamaha. Mimi hupenda kuuliza, hivi ni nani kati yetu ambaye atakuwa na gonjwa la typhoid, atakuwa na malaria, atakuwa na umwa kifua kikuu, au atakuwa na UTI, au atakuwa na gonjwa lolote linamsumbua, kisha akaenda hospitali akachukuliwa vipimo. Baada ya kuchukuliwa vipimo, wakamweleza, bwana, wewe una malaria na typhoid. Akakubali, ndio, karatasi hii chukua, nenda ukanunue dawa. Kisha mtu huyu akaenda kununua dawa. Baada ya kununua dawa, akachukua zile dawa akafunga, akaweka kwenye kabati yake, kisha akaendelea kuumwa. Nani kati yetu anaweza hilo? Kajua anaumwa nini na kajua dawa yake ni nini, kaenda kununua dawa, lakini kaleta dawa kashindwa kutumia, kaweka dawa. Huyu mtu akija kufa katika hukumu ya Kiislamu anaweza akaingia katika hukumu ya kujiua mwenyewe, anaweza akaingia katika hukumu ya kuua nafsi yake mwenyewe, kwa sababu Uislamu hautaki wewe ujitie madhara. Sasa wanazuoni wanauliza, kama wewe huna uwezo wa kufanya hivyo, maana hayupo yote kati yetu, hayupo yote kati yetu anaweza akapimwa magonjwa kisha akapewa dawa na asinywe.
Bali kama mtu hukopa pesa pahala alikuwa hana, atakopa kwa sababu ya maradhi. Naomba bwana nizime shilingi 100,000 nitibiwe bwana, hali yangu si nzuri. Mtu anakopa kwa sababu atibiwe maradhi. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kuishi na maradhi. Ndiye hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kama hamwezi kuishi na maradhi na dawa ipo, kwa nini msitumie dawa? Kama mmoja wenu hawezi akaishi na maradhi, inakuwaje mmoja wenu anakaa na madhambi? Na wakati akiinua mikono akasema nisamehe, Mungu atamsamehe, lakini anakubali kuendelea na madhambi na madhambi mpaka mauti yanakuja yanamkamata, anakwenda na madhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapokwenda na dhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhambi ya kutokusali, unamwambia mtu mwenye kuacha sala jinsi alivyofananishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, jinsi alivyofananishwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaambiwa hata wakija viumbe wawili, akaja mbwa na akaja mwanadamu, wote wana kiu cha maji, lakini huyu mwanadamu akawa hamsujudii Mola wake. Unaambiwa haya maji anza kumpa mbwa, mpe mbwa, akinywa akiacha mpe na huyu. Kwanza mbwa atapewa nafasi kubwa kuliko wewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe kila kinachochomozewa na jua kinakulani, wewe ni laana ya Mungu. Lakini Allah ni mwenye huruma. Unamuasi Allah na unapika ugali wako unakula. Unafanya zinaa, unaamka asubuhi unakanga mayai yako na mkate unakula, unatembea. Allah anakutazama. Fahadha istidraj. Allah anakutazama, anakupa muda, lakini anajua atakapokukamata utakuwa huna pa kwenda. Hutakuwa huna pa kwenda kwa sababu umepewa fursa, fursa ya kuomba msamaha. Kwa nini usiombe msamaha? Na kwa nini usijute na kusikitika? Na nini wakupe watu? Tukupe fomu na karatasi, tukupe karatasi na kalamu tuandikie, toka umezini umeshapata nini? Utajaza nini wewe? Toka umeacha kusali, Ramadhani kimalizika wewe unaacha kusali. Tukikupa karatasi na kalamu tukasema tujazie unapoacha kusali na Ramadhani ikija tena, hebu tueleze faida ulizopata nini? Bali sheitani amekung'ang'ania na amekuwa na wewe Bennett, na anasema wewe ni mfasi wake ambaye mtakwenda kuingia pamoja motoni. Mtume sallallahu anasema ataubata ala dhambi kasabuni ala thawb, tauba ambayo unaifanya kwa ajili ya dhambi yako unaombea msamaha ni mfano wa sabuni kwenye nguo. Nguo ikishakuwa chafu inahitaji sabuni. Wewe usiwe na wasiwasi, una jambo lolote umemfanyia Allah, wewe muombe msamaha, muombe msamaha na ujute na usikitike, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Lakini kama unamuomba msamaha na huku unaendelea kuiambia nafsi yako kuwa Allah nisamehe, lakini dhambi hii siwezi kuiacha, Allah nisamehe, sintarudi tena, wallahi nakuapia utakwenda kufika mbele ya Allah utajuta majuto ambayo huwezi kujuta. Mtume sallam anasema katika hadithi nyingine ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema innal mu'min idha adhnaba dhanba yuktabu nuktata sudai fi qalbihi, yuktabu nuktata sudai fi qalbihi, idha taba wasta'taba saqula qalbuhu wa idha zada zadat hatta taghliqu alqalb. Mu'min anayemwamini Allah akifanya dhambi huwekewa jua jeusi katika roho yake. Kama atatubia na akasikitika na akajuta na akaweka azma kuwa dhambi ile hatairudia, saqula qalbuhu, moyo wake unafutwa. Wa idha zada, na anapoendelea kufanya ile dhambi, zadat hatta taghliqu alqalbi, ile dhambi huwa inakwenda mpaka inaufunika moyo, moyo unakuwa hauna uoga. Ndiye haya ninayozungumza hapa, unaiambia nafsi yako, shekhe, wewe sema unavyosema, lakini Ramadhani kisha mimi nitaacha kusali. Ndiye haya ninayozungumza hapa, unaiambia nafsi yako, shekhe, sema wewe sema itakavyokuwa sema, lakini mimi zinaa siwezi kuacha. Hauna mimi, lakini nafsi yako inakwambia shekhe, wewe sema sana, lakini mimi zinaa siwezi kuacha, nitaendelea na zinaa tu, kwani kuna nini bana? Na pesa yangu mimi mwenyewe, nguvu zangu, lakini wallahi nakuapia, maadamu umetengeneza sura ya chuki kati ya wewe na Allah, sura ya husda kati ya wewe na Allah, sura ya kibri kati ya wewe na Allah, hauondoki katika hii ardhi mpaka umejuta. Fa inna dhunuba da, dhambi ni madhambi, madhambi ni ugonjwa. Allah hawezi kusalimisha, Allah hawezi kusalimisha, lazima urejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimalizie hadithi ya Mtume sallam aliposema kutuambia katika hadithi hiyo, kullu nasu khataun, watu wote wanakosea, wa khairul khatauna tawabun, wabora ukosea ni kuomba msamaha. Sisi tumeumbwa na madhaifu ndugu yangu, tumeumbwa na tamaa, tumeumbwa na matumaini, tumeumbwa na kutokujali. Yote haya ni maumbile ya mwanadamu. Lakini baya ni pale utakapofanya dhambi kisha ukaiona dhambi si kosa, lakini utaendelea nayo. Sheitani anakuambia kwani kusali ndiye nini bana? Imani iko hapa. Kuna watu wako aina hiyo, Anafanya madhambi na ukimwambia anakwambia imani ni hapa, sio kukusali Sheikh, mimi nina imani na Mungu. Huwezi kuwa na imani na Mungu msujudii. Atakayesema kuwa ana imani na Mungu na amsujudii, huyo ni munafiki, laysa taibun. Huyo ni mnafiki, ni muongo na sio mwenye kutubia. Huwezi kusema una imani na Mungu wakati wewe unatekeleza na kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Wal asri innal insana lafi khusr lalladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. يأمركم الله ما أمركم الله من طاعة فأطيعوه، وينهاكم ما نهاكم معصيته فلا تعصوه، وأرجو لي ولكم عند الله من ثواب واسألوه واستغفروه عنه وعنكم وعن جميع المسلمين فاستغفروه إنه غفور رحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، أحمده حمدا يليق به وأشكره على مزيد من فضله، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وعظيمنا قائدنا مولانا محمدا عبده ورسوله، نشهد أنه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين وأصحابه الطيبين ومن سار على نهجه واقتدى بهديه واقتفى آثاره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, nakuhusieni nami nahusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dunia ndugu zangu si yetu. Sisi tumeletwa hapa kuja kufanya kazi ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu tunakabidhi vijiti wenzetu na sisi tunaondoka, wanakuja wengine na wao wataondoka. Hapa tulipo hapa miaka 50 ijayo sote hapa tutakuwa tupo, 85% tutakuwa tupo au 90 tutakuwa hatupo. Lakini hii dunia masha Allah itaendelea, watakuja watu wengine. Unatakiwa ujiulize, baba yako yuko wapi na babu yako yuko wapi? Wakati mwingine wewe leo una mtoto anakuita baba, kesho utamuozesha binti yako, atajifungua, utapata mjukuu. Bado una matumaini kuwa yuko duniani, bado una matumaini ya dunia. Wakati mwingine unapata nafasi ya kujiuliza, kwa nini uko hapa? Baada ya hapo unakwenda wapi? Huko unakwenda kuna nini? Wakati mwingine watu hupewa matumaini kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yupo, atawaombea watu msamaha, watu watasamehewa. Subhanallah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mwenyewe anaeleza pindi alipomwambia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amsomee Qur'an. Ndiye utaona jinsi tunavyojipa matumaini ambayo hayapo, matumaini ya kudanganyana. Mtume siku moja amekaa na masahaba zake akamwambia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, nisomee Qur'an. Sahaba akamwambia Rasulullah, mimi nikusomee Qur'ani na Qur'ani imeteremka kwako. Mtume akamwambia nisomee Qur'ani, mimi hupenda Qur'ani nisikie mtu anavyoisoma. Sahaba anasema fatalaitu aya min surati Nisa, nikasoma aya katika surati Nisa. Mtume sallam anatigisha kichwa, anasikia Qur'ani, anasikia raha. Anasema falamma danaitu, nilipofika katika aya inayosema wa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidi wajina bika ala haula'i shahida yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasul law tusawwa bihim al-ard wala yaktumuna Allah haditha. Anasema nilipofika kusoma aya hii, Mtume akaniambia hasbuka, imetosha, bas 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 bas. Niendelea, akamwambia basi basi, imetosha. Anasema nilipogeuka kumtazama Mtume sallam, namuona kabadilika, uso umekuwa mwekundu, machozi yanaanza kumtoka. Nikajiuliza, Rasulullah sallam analizwa na nini? Kwa nini analia? Na yeye ndiye kanambia nimsomee Qur'ani, nini kinamliza? Analia Rasulullah kwa uchungu, uchungu mzito. Mungu anamwambia nini? Anasema wa kaifa idha jina min kulli ummatin bishahidi, itakuwaje tutakapomleta kila mtume na watu wake. Wajina bika ala haulai shahida, tukulete we Muhammad uwe shahidi kwa hawa Waislamu, utasema nini?
Kila mtume aje na watu wake, kisha we Muhammad uje na Waislamu hawa ambao wanasali Ramadhani, Ramadhani ikimalizika wanaacha, ndiye waje na wewe, utasema nini? Utamwambia Mungu nini? Uje na Waislamu ambao zinaa ndiyo sehemu ya maisha yao, uje na Waislamu ambao ulevi lazima wawe waishi maisha ya kulewa, wewe utasema nini? Anasema haya maneno ndiyo alimliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema aliletewa picha ya umma wake baada ya kuondoka, utakuwaje? Hawatotaka Uislamu, hawataka maisha ya Kiislamu, bali na wao wataishi maisha ya kikafiri. Ndugu yangu, ni ukafiri kuacha sala tano, ni ukafiri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa amesimama kwenye sirati akiwa na birika yake, anawaona watu wenye nyuso za Kiislamu wanaanguka ndani ya moto, mmoja baada ya mwingine, wanakuwa ndani ya moto mmoja, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam atasema, ya Rabbi haulai ashabi, ya Allah, mbona wanakwenda motoni, hao ni watu wangu. Wasema wewe nyamaza, wewe nyamaza, hujua ulichokifanya baada ya kuondoka, hujua ulichokifanya, kaa kimya baada ya kuondoka, hujua walikuwa wanaishi vipi hao. Walikuwa wanaishi maisha ya kishenzi, maisha ambayo hayafai kwa Muislamu. Utaishije bila kusali wewe? Kwa hiyo watu watakaoingia motoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaona watu wanakwenda motoni, anataka kulalamika, anaambia wewe kaa kimya, wewe kaa kimya, hujui baada ya kuondoka hawa ulioacha wanaishi maisha gani hawa. Umewaachia mwongozo wa Qur'ani na mwenendo wako, hawakutaka kabisa. Leo Muislamu anamchukua mwanamke anaishi naye miaka na miaka ndani ya zinaa, hawezi akaoa. Leo Muislamu anaishi maisha ya kunywa pombe, Muislamu anaishi maisha ya kutokusali. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam asilie? Uchungu, anaona umma wake utakwenda motoni. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii, yauma idhi yawaddu alladhina kafaru, siku hiyo makafiri watatamani, wa asau rasul, na wale waliekwenda kinyume cha mtume, lau tasawa bihim al-ard, lau wangesawazishwa na ardhi wakawa mchanga. Mtu atatamani siku hiyo awe mchanga, haitowezekana. Kwa nini? Kwa nini uishi maisha yasiyokuwa ya Kiislamu? Na mtume atakuwa na paa ya kusimama kuwa na hawa wazinifu wache na hawa wasiosali wache. Yeye mwenyewe anasema la ahadu bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha mutaammidan faqad kafar. Ahadi iliyo kati sisi na wasiokuwa Waislamu ni swala. Atakayeacha sala huyo ni kafiri, amekufuru. Kama umeozesha binti, mnyang'anye binti yako, amekufuru, asioi kwako wala usiendi kuoa kwake, amekufuru. Ni ukafiri wa waziwazi kuacha swala tano. Lakini leo Waislamu, subhanallah, tujue haya maisha tumeyatoa wapi? Muislamu anakuwa ni mlevi wa kupita kiasi, eti yeye huyo huyo Muislamu kwenye baa ndiye anamwambia muuzaji wa nyama usiuze nguruwe hapa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndugu zangu, Mtume swalla sallam katuachia Qur'an na akasema inna hadha alquran lahu tarafan, inna hadha alquran lahu tarafan. Hii Qur'an ina ncha mbili, tarafin fi yadillah, ncha ya kwanza iko mikono ya Mwenyezi Mungu, wa tarafu fi aidikum, ncha nyingine iko mikononi mwenu. Fa'malu biha tahtadu, ifanyeni kazi Qur'an. Ishini Qur'ani ilivyokulazimisheni mwishi, ishini anavyotaka Mungu. Msipofanya hivyo hamtaongokewa na lenu hata moja. Hapa duniani mtaishi kwa dhiki na akhera mkenda mnakwenda kuingia motoni. Sasa wale ambao wanaona kuwa kusali ni fashion mwezi wa Ramadhani, msikiti huu ni wiki moja tutabaki unalia. Wakati mwingine unashindwa useme nini Waislamu wasiache kusali, hamna, utasema nini? Lakini inaingia mwezi wa Shawwali, Dhulqaada, Dhulhijja, inaingia Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jamadul Ula, Jamadul Thania, inaingia Rajab, Shaaban. We hapa katikati unaweza ukafa. Miezi yote imekaa bila kusali, kwenda kusema nini? Unasubiria Ramadhani ikifika ndio utaanza kusali tena. Kumbe hapa katikati kwenye Dhulqaada unafariki. Unakufa hata miezi mitatu. Kufa kipindi kimoja kimekupita, una kesi kwa Mwenyezi Mungu. Wewe utakaa miezi mingapi bila kusali? Unasubiri Ramadhani je, unakufa hapa katikati na miezi minne ukusali. Ramadhani je, unakufa hapa katikati na miezi mitano kusali. Unakwenda kusema nini wakati mtu ambaye kipindi kimempita akafa ana mada ya kujibu mbele ya Allah? Wewe utakwenda kusema nini? Hujionee huruma. Ya alladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffir ankum sayiatikum, enyi mlioamini tubieni kwa Mwenyezi Mungu tauba iliyo nzuri, tauba nasuha, tauba ambayo ukishaomba msamaha hurudi tena kufanya madhambi yale uliyoomba msamaha. Asa rabbukum yukaffir ankum sayiatikum, Mwenyezi Mungu atakusameheni makosa yenu. Wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, atakuingizeni katika pepo ambayo chini yake inapita mito. Mkiomba msamaha mkaacha, Mungu atakusameheni. Lakini mtu anasema hapana, mimi bana siombi msamaha na nitakufa na madhambi yangu. Basi Wama alaina illa albalagh mubin. Wasallu ala nabiyikum alkarim. Faqad amarakum Allah ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafa'ir rashidin alladhina qadu bil haqqi wa kanu bihi ya'dilun wa ala jami'i ashabi rasulillah min al-muhajirin wal ansar ridwanullahi ta'ala ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin dammir a'da'aka a'da'a din. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa 'azaim maghfiratika wa ghanimatan kulli birri والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة ونجاة من النار يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا ما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف طفنا ما جرى بين مقادير ويسر علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وقعودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. وصلى الله على محمد وعلى آل محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. فسبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.
يا طالب الحق والخيرات والنور، يا من يفتش عن هدي وتبصير، يا من يفتش عن هدي وتبصير.